Ambayo na yeye labda anajaribu kutaka kufanya vitu arudi katika hali yake ya kawaida, lakini havitokei tu as you want. Muda mwingine kinaweza kina require patience. Unaweza ukashangaa akaanza kupick kuanzia mechi ya 12 au the next match tu au pengine mechi ya 14 na so. Kwa mfano leo tunazungumza Azizi hajaitwa kwenye national team Burkina Faso.
Na mchezaji ambaye ameitwa mara tokea amefika Yanga ilikuwa ni kawaida kwa.
Yani ni miongoni mwa wachezaji ambao ni starters kwenye national team.
Sasa Azizi
Subiri kidogo hapo mkule.
Wewe tulia kidogo.
Subiri kidogo. Kwa hiyo lazima kuna reason behind ya yeye kuto kuitwa.
Ndio.
Kwanza Burkina Faso wako kwenye position gani kwenye kuqualify?
Washa qualify.
Washaqualify.
Kwa maana yake wana luxury ya kuacha wachezaji, si ndio?
Ah, wanaita wale ambao walikuwa hawajapewa nafasi na ameumba.
Yaani wana luxury hiyo, wana excuse ya mtu anaweza akaomba excuse ya kwamba bwana, mimi labda hivi na hivi. Kwa possible, kwa sababu hana injury, possible akawa amezungumza na mwalimu wake na akaomba kwamba na vitu vangu ambavyo labda haviniendei sawa, kwa hiyo naomba nisijoin team this international break, probably kwamba kwa sababu timu imesha qualify.
Ndio.
Ingekuwa timu bado haija qualify, lazima hapo ndo ungeona kuna back and forth nyingi kwamba bwana, na yeye pia angetaka bwana, ngoja nikasaidie timu yangu qualify, kwa sababu timu imequalify. Unaweza kukuta naye kaomba excuse ya kuto kujumuishwa kwenye national team. Huwezi out of nowhere ukasikia labda mchezaji ambaye ni starter kwenye national team haitwi kabisa. Kwa sababu gani? Yuko kwenye poor form labda kwenye club level yake huko, sio rahisi sana.
Lakini inawezekana pia.
Sio kitu ambacho hakiwezekani, kinawezekana, nimesema kinawezekana kabisa.
Na pia inawezekana ikawa sababu kwamba ameshuka.
Kushuka kwake naamini pia kunaongezewa na luxury ya kwamba timu imesha qualify. Kwa mfano leo tuseme, sifanyi comparison, lakini Noma ameitwa national team.
Yeah, ameitwa.
Unaamini yuko kwenye good performance?
Eh?
Unaamini yuko kwenye good performance?
Anaelekea kwenye good performance.
Anaelekea, lakini is not there yet.
Hiyo good performance si waliitwa kabla hii mechi ya Namungo.
Ndio hiyo, ndio maana nasema na ndio kacheza, ndio maana nikakwambia kwamba na mara ya mwisho alikuwa kwenye standby list, sio wale ambao waliitwa moja kwa moja.
Na ndio hii ndio mechi ambayo at least anaonyesha kitu. Kabla hapo hakucheza. Eh,
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba sasa hivi national team yao tayari ina luxury ya kwamba imequalify. Kwa hiyo kuna some changes ambazo mwalimu anaweza akazifanyeje, akaziapply kwamba wewe ulikuwa kwenye standby list last time, sasa hivi nakuita moja kwa moja nikupe nafasi ya kuona unacheza vipi. Wewe timu imesha qualify, umeomba usijiunge na timu. Kwani how many times vitu vinatokea? Dusan Vlahovic ameomba kuto kujumuishwa kwenye kikosi cha Serbia mara mbili.
lakini sio rasmi hiyo.
Kufanyaje? Of course
Kuchukua
Sio rasmi.
ni mtazamo wangu tunahisi.
tutarudi.
Ya sio rasmi.